Naam, karibu na tuanzie na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Baada ya kucheza mechi tatu za kwanza bila kuruhusu bao, hatimaye nyavu za klabu ya Simba zimeguswa kwa mara ya kwanza na wanafainali wenza wa kombe la shirikisho la Azam Sports Mbao FC kwenye uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza. Katika mchezo huo mkali uliofanyika jioni ya leo, timu hizo zimetoka sare ya kufungana mabao 2-2, huku Mbao FC wakifanikiwa kupata pointi yao ya kwanza mbele ya Simba baada ya kuwa wamefungwa katika michezo mitatu waliokutana hapo kabla. Baraka Mpenja aliutangaza mchezo huo moja kwa moja kutoka mjini Mwanza kupitia Azam Sports 2.
Anajaza ndani kule kwa kichwa. Maridadi sana Shiza Ramadhani Kichuya. Hii inaitwa ni fantastico. Oh my God.
Wameonyesha kabisa kwamba Simba walikuwa wanatafuta goli kwa namna walivyocheza. Wamecheza takriban kama pasi 7 hivi.
Wanakwenda vijana ambao cheza kule, sasisha bao. Goal! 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 Mbawe! Mawe! Aishi Salum Manula ameambulia vumbi. 1-1. Ala! Ala! Wamenyanyuka mashabiki ambao ni raha iliyoje ndani ya uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Anaingiza ndani kule. James Kotei, kiungo kutoka Ghana. James Kotei next one. 2-1 uwanja wa CCM Kirumba. Lukindo inajazwa ndani kule. 2-2. 2-2. Hiki nachokiona nawe unakiona. Haya ni maajabu jioni leo. Mechi kali, mechi ya maajabu ya Rawi. Unaweza kuzungumza kitu gani? Mechi ya maana sana hii. Bao maridadi sana la Boniface Maganga, anamchungulia golikipa nambari 1 wa Tanzania Aishi Salum Manula. Maridadi mno.
Amepiga vizuri sana Boniface Maganga na kumshinda ujanja kabisa Aishi Manula. Mpira unakwenda mbali kabisa licha kwamba Manula alijitahidi kweli kweli kufuata. Na Mbao wanafunga magoli ya kushtukiza. Walifanya hivyo kipindi cha mapema tu, kipindi cha pili.
Baraka Mpenja anakuambia mechi ilikuwa ni tamu mno jioni ya leo. Lakini bao la pili la Mbao FC lilifungwa na Emmanuel Mvurukure, kumradhi, na sio Boniface Maganga kama ambavyo ulisikia katika matangazo yetu tangu jioni, pamoja na maandishi ambayo alikuwa anapita kwa njia ya graphics, sio Boniface Maganga. Lakini tuendelee kusalia katika mchezo huo, nikwambie tu baada ya mchezo huo nahodha wa Simba Method Mwanjali maarufu kama Baba Mjengo, yeye akasema safu yao ya ulinzi ndio imewaangusha kwa kushindwa kukaba sawa sawa na kuachia Mbao wakipiga mashuti yaliyosababisha warudishe mabao, huku nahodha wa Mbao FC Yusuf Ndikumana yeye akisema mwalimu wao aliwajenga kisaikolojia wakati wa mapumziko, jambo ambalo limewasaidia kupata matokeo hayo ya sare ya 2-2.
Naona kama marking hatujamaki vizuri kwa sababu tulikuwa tunawapa nafasi ya kupiga mpira, ndio maana wamefunga hizo goli mbili.
Nini mnadhani sasa kinarekebishwa kwa mchezo ujao?
Naona kama tutafanyia kazi, viongozi hata wa coach watafanyia kazi mazoezini.
Nafikiri kama mwalimu wetu ni mmoja wa mwalimu ambao huwa hakati tamaa. Wakati tulifika vyumbani ametuambia lazima game ya leo tushinde, na akatuambia kuna mabadiliko ambayo anataka kufanya. Ndio maana mnaona kama amefanya mabadiliko na amekubali. Unaona kama kipindi cha pili tumejitahidi kupossess na kufika kwa golini na kuweza kugomboa bao la pili.
Huo ndio mchezo wa kwanza kabisa wa raundi ya 4 ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Lakini nikuambie mkoa wa Morogoro kwa sasa umekuwa ni kama kambi hivi ya muda kwa baadhi ya timu zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo hukaa hapo kungoja mechi zao kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Ndanda FC itakayocheza dhidi ya Yanga weekend hii imeripotiwa iko mkoani humo, hali kadhalika Kagera Sugar na yenyewe ipo Morogoro kabla ya kuelekea Dodoma kucheza dhidi ya Singida United. Mwandishi wetu Robert Mayungu mapema hii leo amehudhuria mazoezi ya Kagera Sukari.
Pamoja na timu ya Kagera Sugar kuanza vibaya msimu huu wa ligi, kocha mkuu wa timu hiyo Mecky Maxime amejipambanua kuyafanyia kazi mapungufu yaliyojionyesha kwenye mechi tatu zilizopita na kuifanya timu yake kushindwa kutoka na alama zote tatu kwa michezo husika.
Kikubwa sisi sasa hivi tunajipanga na mchezo wa Singida ambao tutacheza Jumapili. Kwa hiyo tunafanyia kazi yale mapungufu ambayo tunayaona katika kila game iliyojitokeza na tunayaboresha zaidi yale mazuri ambayo tunaona kwenye game. Kwa hiyo kikubwa ni kuomba Mungu tufike salama Dodoma ili Jumapili tuweze kucheza game yetu. Majeruhi walikuwa wale wale, lakini wanaanza kurecover. Kwa hiyo walokuwepo wanafanya kazi nzuri na mimi naamini watatupatia ushindi.
Wana Kagera sasa unawaambiaje?
Wana Kagera siku zote wanataka ushindi. Kwa hiyo kikubwa ni dua zao nao zinachangia, watuombee ili Jumapili tuweze kupata ushindi.
Hata hivyo, nimeongea na baadhi ya wachezaji wa timu ya Kagera ambao wamekiri matokeo mabaya yaliyopita kuwaumiza, huku wakiwaahidi wapenzi wa timu hiyo kuwa watafanya bidii kwa michezo yote iliyobaki ya ligi kuu.
Tunajiandaa vizuri na nia yetu ni kupata pointi 3 katika mchezo wetu unaokuja ulioko mbele yetu. Kitu ambacho kinatusumbua ni kiukweli hatujapata ushindi, lakini naamini tutakapopata ushindi tutakapoanzia hapo hapo kwenda mbele, na kwa sababu haya ni matokeo yote ya mpira, hakuna kipya kwenye mpira. Haya tunayoyapata ni matokeo ya mpira.
Wachezaji hali yetu ipo juu kwa sababu ligi ndio kwanza imeanza. Hii mechi ya tatu haiwezi kutukatisha tamaa kusema kwamba tumeanza vibaya, kwa sababu hata mwaka jana mechi tatu tulikuwa tuna pointi 2, lakini tulikaa kama wachezaji tukapanga na tukafanikiwa. Kwa hiyo hata safari hii pia tutarudia tayari ya mwaka jana.
Timu ya Kagera Sugar ipo nafasi ya 14 ikiwa na alama moja baada ya kucheza michezo mitatu ya mzunguko wa ligi kuu Tanzania bara, huku mechi yao dhidi ya Singida United ikiwa na umuhimu mkubwa sana kwa wao kushinda katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma ili kujiweka vizuri kwenye msimamo wa ligi hiyo. Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Tuelekee mkoani Ruvuma ambapo timu ya Majimaji FC ya mjini Songea imetoa tahadhari kwa wapinzani wao wa wikendi hii Njombe Mji kujiandaa kisaikolojia kwa kuwa msimu huu wa ligi wamedhamiria kutoruhusu timu yoyote kuondoka na alama tatu uwanja wa Majimaji mjini Songea. Esther Bela Malisa anakuja na taarifa kamili.
Majimaji FC iliyopo katika nafasi ya 12 kwenye msimamo wa ligi imevuna alama 2 tu mpaka sasa baada ya kutoka sare dhidi ya Tanzania Prison pamoja na mabingwa Yanga. Majimaji walikuwa na mchezo mzuri mbele ya Yanga uwanja wa nyumbani Majimaji ya Songea, na wameahidi kuendelea na kiwango hicho wakati wa mchezo wao wa weekend hii dhidi ya Njombe Mji.
Njombe Mji tumesikia katika vyombo mbalimbali vya habari kwamba ameshaanza kuvurugana. Kocha Hassan Banyai ameshajiuzulu. Sasa amwacha Mrage Kabange. Akija hapo tunamvuruga, alafu tunavuruga pia viongozi wao. Kwa sababu wameshaanza kuvurugana katika benchi la ufundi, sisi tunakwenda kuvuruga na viongozi kwa ujumla wake, lazima tuwapige.
Huenda wanalizombe wakaendelea kukosa baadhi ya wachezaji wake muhimu akiwemo Paul Maona, Six Mwakasega na Dani Mrwanda wanaosumbuliwa na majeraha, lakini kwa Majimaji wanaamini wamefanya usajili mpana unaokidhi hitaji ya ufundi kwa wakati wote.
Paul Maona ambaye pia naye alipata adha hiyo ya majeruhi katika mechi dhidi ya Tanzania Prison, yeye anaendelea vizuri na tayari ameshaanza mazoezi mepesi. Sasa kama ameshaanza mazoezi mepesi, tusubiri tuone kesho atakuwa vipi na kesho kutwa, na mwalimu ataona yuko tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Njombe Mji au hayuko tayari. Kama hatakuwa tayari, manake tuna kikosi kipana sana.
Ligi Kuu Vodacom msimu huu umeshuhudia timu nyingi zikifanikiwa kupata udhamini binafsi ambao utasaidia kwa namna moja ama nyingine kwa baadhi ya vilabu kujikwamua kutokana na ukata wa fedha unaokwamisha maendeleo ya vilabu hivyo. Pamoja na udhamini huo, lakini baadhi ya vilabu bado vinaamini vina mzigo mkubwa wa kumudu gharama za uendeshaji, na ndio maana wameamua kutoa fursa kwa mashabiki wake kuchangia kiasi chochote cha fedha kusaidia gharama hizo. Baadhi ya vilabu hivyo ni Singida United pamoja na Majimaji FC.
Mapato ambayo unaweza ukasema unaweza ukapunguza kidogo machungu ya club ni mechi mbili zikizidi tatu. Yanazungumzia Simba, Yanga na Azam. Umeona? Tofauti na hapo ni ya kawaida kabisa ambapo ile fedha gate collections unaweza ukaipata ukaenda kulipa deni kwa mtu A. Wakati hapa inabidi usafiri utoke Songea labda uende Iringa uende Mbeya.
Haya yakiwa ni kwa upande wa Majimaji, lakini tuangazie upande wa pili wa Njombe Mji wenyewe. Wametakiwa kuyapokea kwa mikono miwili matokeo ya aina yoyote watakayoyapata wikendi hii wakati wa mchezo huo dhidi ya Majimaji uwanja wa Majimaji mjini Songea. Rai hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Njombe Mji Erasto Mpete, huku akitolea mfano kile ambacho kiliwakuta Majimaji msimu uliopita kabla kujinusuru na janga la kuporomoka daraja.
Wito wangu ni kwamba tunaenda kwa ajili ya kutafuta pointi tatu, lakini mpira una matokeo matatu, kwa sababu hata hawa wenzetu tunaoenda kucheza nao Majimaji walifungwa michezo takribani 7 mfululizo, lakini still bado wako kwenye ligi kuu. Kwa hiyo sisi kupoteza michezo hii mitatu ni waondoe shaka, na naomba tu tuungane kwa pamoja, twende Songea kwa pamoja, tukashangilie kwa nguvu zote ili tuhakikishe tunashirikiana kutafuta hizo pointi tatu.
Ni mipango hiyo ya kutafuta pointi tatu, lakini aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya Njombe Mji Hassan Banyai amesema kufanya vibaya kwa timu hiyo katika michezo ya kwanza ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kumesababishwa kwa kiasi kikubwa na uongozi wa timu hiyo kutoifanyia kazi vya kutosha ripoti yake aliyoachia baada ya kufanikiwa kupanda daraja. Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam siku chache baada ya kuachana na Njombe Mji, Banyai amesema mengi kati ya mapendekezo yake hayakufanyiwa kazi kama alivyotaka yeye.
Tathmini ya mimi nimejitathmini kwamba naweza kufundisha ligi kuu. Sawa. Sasa hebu nyinyi angalieni vitu hivi hapa ambavyo nimewagea, hii ambayo ndio ilikuwa dira ya timu kusurvive kwenye ligi kuu. Je, vitu hivi nilivyokuwa nimewaambia vifanyike ili tupate matokeo mazuri mbele. Wao kama wao, hata huyo afisa habari yeye aone kwamba je, vitu hivi vilifanikiwa? Bila kufanikiwa vitu hivi hapa timu inawezaje kupata matokeo wanayotaka wao ya ubingwa au kwenda kuchukua klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati na kuchukua klabu bingwa Afrika? Kwa kushindwa vitu hivi nisingeweza kufikia ndoto ambazo mimi nilikuwa nazo. Nafikiri kama wangetekeleza vitu hivi, vitu vingine vingewezekana. Ukifeli kwenye usajili, kama kambi sio nzuri, vifaa vipatikani, hatuna usafiri wa uhakika kwa kufika kwenye mazoezi kwa wakati. Kwa session ambazo mimi nataka tufanye. Nataka tufanye session 2 kwa siku, maana kwa wiki tutafanya session 10. Okay, unaenda session moja, unaenda session nyingine, bwana haiwezekani, hatuna hela. Unafanyaje? Kwa hiyo mwalimu najaribu kutumia nguvu ya ziada kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri. Na the way vile timu mnapoona inacheza ni jitihada zangu mimi na benchi langu la ufundi na mwalimu msaidizi Kabange na kocha wa makipa Mr. Kibwana na wengine ambao tuko nao kwenye benchi la ufundi. Vile timu inavyocheza ni jitihada zetu sisi, lakini kwa vifaa kama vifaa, asilimia kubwa vitu wengi tu vitu havikuweza kupatikana kwa wakati.
Banyai alivunja kandarasi baina yake na Njombe Mji baada ya kutishiwa maisha na mashabiki wa timu hiyo pale atakapokanyaga ardhi ya mkoa wa Njombe mara tu baada ya kupoteza mchezo wao wa tatu dhidi ya Mbeya City mwishoni mwa juma. Ameiacha timu hiyo mkiani mwa msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ikiwa imefungwa michezo yote mitatu ya kwanza. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tarejea hivi punde. Ujio wa teknolojia ya mtandao umeathiri karibu maeneo yote muhimu, ila teknolojia hiyo imesaidia uharakishaji wa masuala ya kimaendeleo kuwa rahisi sana. Moja sehemu iliyopata faida kupitia mtandao ni sekta ya michezo, kama ambavyo mwenzangu Philip Cyprian anasimulia.
Baada ya miaka 5 tangu kuzaliwa kwangu mwaka 1978, harakati za vyombo vya habari hapa nchini ilikuwa ni katika vyombo vichache sana, mfano gazeti la Uhuru, Mzalendo, Mfanyakazi na Daily News. Natembelea katika maktaba ya taifa kufuatilia nini ambacho kilikuwa kikiandikwa katika medani ya michezo. Kubwa nikagundua wakati wa uhenga katika miaka ya 80 mashindano ya kombe la taifa yalikuwa ni makubwa zaidi kuliko michezo ya ligi kuu, kwa maana ya kwamba kuweka katika mizania.
Kwa sasa idadi ya watu kuja kutafuta machapisho ya zamani imekuwa ndogo kutokana na wengi wao kutokana na teknolojia. Teknolojia imeathiri watu wengi kutafuta vitu vya zamani kwa sababu vitu vingi wanaweza wakavipata katika labda smartphone zao, katika smartphone zao. Kwa hiyo haiwavutii sana kuja kutafuta vitu vya zamani kutokana na vifaa vya kiteknolojia vya kisasa vilivyomo.
Enzi hizo za uhenga, kikosi cha Tanzania cha taifa cha Taifa Stars kilikuwa kikiandaliwa na kutajwa na chama cha soka Tanzania Fati, ambapo wakati wa kusherehekea miaka 18 ya uhuru wa Malawi, Taifa Stars ilialikwa kucheza mchezo wa kirafiki na timu ya taifa ya Malawi, na wachezaji baadhi yake tu kwa kukumbuka walikuwa ni Juma Pondamali golikipa, John Fire, Sande Juma, Saidi Ibrahim Njunju, Jela Mtagwa, Peter Tino, Zamoni Mogela, Charles Boniface Mkwasa, Athmani Juma Chama, hao wakiwa ni wachache tu. Walipoenda huko Malawi, Taifa Stars ikaibuka na ushindi wa goli 1-0 lililofungwa na Peter Tino dakika ya 81. Japo vilabu vya Simba na Yanga vilikuwepo tangu enzi na enzi, lakini uwepo wa kutawala katika magazeti ulikuwa ni mdogo tofauti na sasa. Hongera Simba iliwahi hata kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya wachezaji wa ridhaa wa Manchester United kipindi hicho. Alikadhalika na Yanga nayo ilikuwa na michezo ya kimataifa. Tukutane katika kurasa za mwisho Jumamosi saa 3:30 asubuhi katika channel ya Sports 2 106.
Na ni hayo tu kwa hii leo katika Mshike Mshike Viwanjani. Asante waandaaji, asante wadhamini wangu Maji ya Uhai. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, siku mwema.